Naam, shukran sana Sydney kwa taarifa hiyo. Mahakama Kuu imempea Joseph Kuria Irungu anayejulikana kama Jowie kifungo cha kifo baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mwanabiashara Monica Kimani Septemba mwaka 2018. Akitoa kifungu hicho jaji, tunaangazia taarifa hiyo mtazamaji. Akitoa kifungu hicho Jaji Grace Nzioka alisema kuwa Jowie alifanya kitendo hicho kimakusudi na anapaswa pia kupata hukumu kama hiyo hiyo kulingana na sheria za nchi. Hata hivyo, familia ya Jowie inashikilia kuwa hana hatia na anapaswa kupewa nafasi nyingine.
I have ordered that the first accused person before this court being Joseph Kuria Irungu alias Jowie shall suffer death as provided for the offense of murder under section 204 of the Penal Code of Kenya.
Na hajafanya kazi yoyote, kosa yoyote, hajaua. Kuna kitu ninaamini, kuna a God of a second chance na atamtoa. Na ndio unaona niko na nguvu, sababu Mungu mwenye ninaamini ndiye atamtoa.